Mkumbuke Mungu wako. Fanye Mungu namba moja, alafu yeye atafanya mengine yote. Andiko la mwisho nalo nimalizia nalo ujumbe wa leo linatoka katika Wakorinto wa pili sura ya 9 na mstari wa 7. Wakorinto wa pili 9:7. Maandiko yanasema hivi: kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo mkunjufu. Nataka ujifunze mambo haya machache napomalizia. La kwanza, kutoa hakuanzii kwa kile ulichonacho mfukoni au kwa kile ulichonacho kwenye vyanzo vyako vya mapato. Watu wengi sana wanatoa, ukimwambia jamani tutoe, anaangalia ana nini alichonacho mfukoni. Kama ana 20,000 kama zangu hapa, atasema basi ngoja nitoe hii 10, alafu hii 10 inayobakia ndo nitaenda kufanyia mambo yangu. Utoaji wa kiroho hauko hivyo. Kanuni za utoaji nasema hivi: utoaji, kutoa hakuanzii kwa kile ulichonacho mfukoni au kwa kile ulichonacho kwenye vyanzo. Hakianzii huko. Namba 2, kutoa kunaanzia moyoni, hata kabla hujaangalia una nini mfukoni. Utoaji wa kwanza unaanza na desire ya moyo, shauku ya moyo. Ule ndio utoaji wa kwanza ambao wenyewe huwa hauangalii una nini. Unakuta mtu hana hela lakini anasema, yani Mungu angekuwa ameniwezesha, ningetoa ng'ombe mmoja. Hana ng'ombe, hana mfugo na hana hela, lakini that is the desire of the heart. Huo ndio utoaji wa kwanza ambao Mungu anautaka. Unatoa kitu ambacho hauna, lakini ndicho unachojisikia moyoni. Alafu ukichukua hatua ya kukubali, kama nilivyosema, hatua ya kwanza ni ya kwako, Mungu anafanya hatua ya pili. Zitakakotoka wewe mwenyewe utashangaa, kwa sababu wewe ulikuwa unategemea mshahara tu. Kumbe Mungu anaweza akakupa fedha nje ya mshahara. Mungu anaweza akakupa fedha nje ya biashara ulionayo. Anachosubiri ni ile gia namba 1 ya moyo wako. Moyo wako ulikuwa unatamani kufanya nini? Na kile ambacho moyo wako ulikuwa unatamani kufanya, Mungu analeta mazingira ya kutekeleza kile ambacho moyo wako ulikuwa unatamani kufanya. Kwa hiyo utoaji wa kiroho hauangalii una shilingi ngapi mfukoni ndio utoe. Utoaji wa kiroho unaangalia moyo unasema unataka kutoa nini, hata kama hakipo. Maadamu moyo unasema unataka kutoa hiki, maanake ni kwamba Mungu atafanya provision, atafanya upaji ili kukamilisha ile desire, ile kiu, shauku ya moyo wako. Na jambo la tatu, kutoa kunaanzia kwa kuweka kusudio moyoni hata kabla hujapata. Ndio nilikuwa naelezea. Na jambo la nne, mtu asitoe huku anajisikia huzuni moyoni mwake. Usitoe huku na huzuni. Toa kwa furaha, toa kwa kupenda. Siku moja nilikuwa naongea na mfanya biashara, ameokoka mpendwa. Nilikuwa naandaa kongamano la vijana. Sasa nikawashirikisha watu, kwa sababu vijana nimewaambia waje wale bure. Nikawashirikisha baadhi ya watu wanisaidie kusapoti ili kongamano vijana waje na wasilipe gharama. Nikamwendea yeye na sikumwomba hela nyingi, ni mfanya biashara mkubwa. Nikamwambia mimi nahitaji wewe unichangie 100,000 tu, kwa sababu 100,000 watakula vijana kadhaa. Nilikuwa nimewagawanya vijana kwenye makundi kadhaa. Kwa hiyo ukitoa 100,000 umelisha vijana kadhaa. Sasa akaniambia, mchungaji, 100,000 mimi sikutoa sio shida, ila kwa sasa hivi sina. Kwa nini sikupe ile wazo? Kwa sababu wewe una mpango wa kutengeneza t-shirt za wale wahudumu, na mimi na kampuni yangu tunatengeneza t-shirt. Kwa nini usinipe tenda ile ya t-shirt? Kwa sababu ile tenda ina hela nyingi. Alafu zile hela utakazonipa, 10% ya ile pesa unayotoa mimi niitoe hiyo yote iende kwenye huduma, alafu inayobakia ndo nitumie. Itakuwa ni nyingi kuliko hiyo 100,000 unayoniomba. Nikaona ni wazo zuri, lakini nikamwambia hatuna uhakika kama tutapata hela za kutengeneza t-shirt za wahudumu. Tukaachana. Baadaye Mungu akatufanikisha, nikampigia simu, bwana tumepata hela. Akasema basi sawa, leta oda. Tukapeleka oda, tukatengeneza ma t-shirt mengi sana. Sasa wakati wa kulipa, kwa sababu ni sadaka inahusisha moyo, sikutaka kusema sasa bwana, si tulikubaliana kwamba utatoa 10% ya hizi hela, nimekata kabisa huko. Mimi nikasema nitabeba hela kama zilivyo, nitampelekea. Kwa hiyo nikamwambia mhasibu amlipe hela zake zote za t-shirt zote bila senti, bila kupunguza. Akampa. Nikiwa natarajia akipokea tu jioni nitapata simu, mchungaji, zile hela nikurushie au nilete? Nikaona siku ya kwanza imeisha, siku ya pili imeisha, wiki imeisha, wiki mbili karibu sasa na mkutano. Nikampigia simu nikamwambia, mpendwa, naona utakuwa ulisahau ile agano ulikuwa umeweka kwa Mungu kwamba tukifanya biashara hii 10% itaenda kusapoti vijana, kwa sababu ulisema 100,000 itakuwa ndogo sana. Yale mambo tuliongea ndio, lakini hatukuwa tumekubaliana sana, hatukuwa tumeyathibitisha. Yalikuwa ni maneno tu, lakini hatukuwa tumeyathibitisha na wewe kuonyesha kama ni kitu serious. Ndio maana sikutoa. Nikamwambia lakini uliniahidi. Kaanza kulalamika, nikamwambia isiwe kesi. Utoaji haupaswi kuwa kesi. Usilete maelezo mengi ya kujitetea. Leta tu jibu moja kwamba upo tayari kutoa kwa sasa au hauko tayari kutoa kwa sasa. Full stop. Usilete maelezo. Unajua. Nikamwambia maandiko yanasema jambo la nne, mtu asitoe huku anajisikia huzuni moyoni mwako. Kama ukishaanza kujisikia huzuni na kujiwekea sababu nyingi za kutotoa, ni heri usitoe, kwa sababu ile kanuni ya Mungu kukufanikisha haitafanya kazi. Utaanza kuporomoka na kuyumba badala ya kufanikiwa. Na kweli hakutoa mpaka kongamano likaisha. Na mimi Mungu akanipa watu wengine wakasapoti, nililisha vijana 8,000. Elfu ngapi? 8, milioni 40. Nikazitoa hivi, vijana wakala bure bila kiingilio, na wakahudhuria masomo na wakatoka pale wamebarikiwa, na wengine wakapata na wachumba. Leo hii wengine wanakaribia kufunga na harusi kwa sababu ya lile kongamano. Ikapita miezi mingi, lakini lile jambo likaendelea kumtesa. Biashara zikaanza kuporomoka, kila alichokuwa anafanya kikawa hakifanikiwi. Siku moja nikasikia napigiwa simu, mchungaji, Bwana asifiwe, za siku nzuri, vipi mnaendeleaje na huduma? Tunaendelea vizuri. Mchungaji, na sadaka yangu nataka kumbariki Mungu. Ha? Wewe sasa ukatai sadaka? Nikamwambia karibu, niambie namba gani nitume. Nikamtajia namba ya kutuma, akatuma ile sadaka kwenye ile namba. Lakini ilikuwa ni mzigo ambao umemtesa kwa sababu ya kutokubali kusikiliza kile ambacho Mungu alikuwa anasema naye, yeye akapata huzuni.
Utoaji hauhitaji huzuni. Na jambo la tano, mtu asitoe kwa sababu amelazimishwa au kusurutishwa. Usitoe kwa sababu umelazimishwa. Na sita na la mwisho, sadaka anayoipokea Mungu na kuibariki ni ile inayotolewa kwa moyo wa hiari na kupenda. Kwa moyo wa hiari na kupenda. Usitoe kwa lazima. Mungu humpenda atoae kwa moyo mkunjufu.